Kibeho, Rwanda, katika kisima cha maji ambacho Mama Bikira Maria aliwapatia mabinti watatu ambao walikuwa wametokewa. Hapa ni maji haya yanaponya, wamekuwa wakitumia maji haya kwa muda mrefu, na wanaotumia maji haya ni kwa imani kwa wanatumia.
Akampelekea Alfonsina ili mama azibariki. Pale alipokuwa anaongea, alipotokewa Alfonsina, Sister Blandina alichukua rozari, rozari hizi hapa hizi, akampatia Alfonsina. Alfonsina alichukua zile rozari, alikuwa anampelekea mama kwa sababu alikuwa anaonana naye mubashara uso kwa uso. Kuna rozari zilidondoka, zingine hazijadondoka. Akamuuliza mama, je, kwa nini hizi rozari zimedondoka? Akasema hawa na sisi hawa wanahitaji kusali sana. Kwa hiyo tumekuja hija kuja kusali. Ndio ilikuwa maana yake hiyo. Kwa hiyo ndio ujumbe huu ambao mama alimpatia na sista, kwa sababu alikuwa na dukuduku mwanzoni, baadaye sasa akawa mtu wa sala. Kwa hiyo tumefika eneo sahihi la maji haya na yale maji kwa heshima, yale mabomba ndio kwa heshima ya Alfonsina na Maria Clara. Na ushuhuda tu mmoja salama. Pale huyo dada huyo hadi anasale maji jinsi alivyojiosha akaona vitu vinadondoka katika mwili wake, na ndio ulikuwa uponyaji wake hapo. Tulikuja naye hapa Kibeho. Ukipata maji haya sasa hizi kunywa, weka nia yako, jinyunyizie ili baraka na neema hizi basi zitusaidie. Tumsifu Yesu.
Una kami wewe unatoka Kampala.
Kampala. Kampala, Uganda.
Why are you taking this water then?
Kampala, Uganda.
Is it helping?
Yes.
Helping. If you have got it healed, is it not?
Yes.
Ehe, kama unavyoona hao waumini hawa toka huyu Kampala wanasema kwamba inasaidia sana. And you are from?
I'm from Kampala.
And you are taking this water from here, from Rwanda here?
Yes.
To Kampala.
Uganda.
To Kampala.
Yes.
Unaona ni namna gani watu wana imani kali kabisa kabisa. Wanachukua huku maji wanapeleka kule kwa ajili ya kuomba. Eh?
Unaona kana Masaka.
And you are from where? Masaka. Ah, Uganda. In 2019, 2018, 2019, 20, I came there to Gaba and Gaba, and there was a Emmaus Center.
Yes.
I've been there. I've been there. Yes, Emmaus Center. Katikamu, yes. Kwa hiyo jamani, haya ni maji mazuri, maji ya baraka. Ni kisima walipewa na Mama Bikira Maria moja kwa moja. In English, Yani
Yes. Yes.
Maji yanafukuza
Yes, can I send away demons.
Demons. Oh.
Demons can tremble.
And tremble before this water.
Yes.
Hello.
Hello.
Congratulations for getting this water. May the Lord, you are sprinkling to the crops, what and what? And business also. Oh, very nice. Nashukuru. Naona pia hapa wengine wa mama WAWATA wametoka Tanzania, sehemu mbalimbali za nchi ya Tanzania, wamefika mpaka hapa kwa ajili ya kusali, wanajimwagia. Kwa kweli ni baraka sana sana. Maji ya watu wengi wanapokea uponyaji. Kuna wengine wanafika hapa wanaguza tu haya maji, wanapata neema, wanapata uponyaji, mambo mbalimbali watu wanaponya. Kwa hiyo ni imani, ni imani tu, ni imani.
Anatari
Maria Clara, Natalia, Alfonsina.
Anatari, Alphonsine.
Kwa hiyo ni baraka, ni baraka kubwa sana. Wamefika watu wengi sana, wengi mno, wengi mno. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa ajili ya kazi yake njema hii, kwa ajili ya kazi njema ya Mungu hii. Mungu Mwenyezi aweze kusaidia watu wanapata uponyaji sana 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 sana. Kwa hiyo pendo kikuu zaidi ni kuwa na imani, kudumu katika imani yetu, kusali na kuomba neema ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.